Karibu, mimi naitwa Mzee Wamikito. Leo nimepiga story na Yvonne Cherrie. Unamjua vizuri Yvonne Cherrie? Huyu si mwingine ni Monalisa. Jinsi ambavyo mahusiano ya kazi yake na binti yake Sonia. Sonia ni moja kati ya wasichana wenye vipaji vikubwa na sasa anafanya kazi kwenye kiwanda cha burudani akiwa ni msanii lakini pia akiwa ni mwigizaji. Yvonne Cherrie ambaye anafahamika sana kwa jina la Monalisa, moja kati ya wasanii ambao wana kumbukumbu nzuri kwenye maisha yao, akiwa anasema anatimiza miaka 21 na binti yake Sonia akiwa ni sehemu ya mafanikio yake tangu kutolewa kwa filamu ya Girlfriend ambayo ilileta mapinduzi makubwa sana kwenye kiwanda cha Bongo Movie. Yvonne Cherrie amesikika pia akifanya tafsiri ya sauti kwenye tamthilia ambazo zimeonyeshwa na kituo cha Azam kama vile tamthilia ya Sultan na tamthilia ambayo ilikuwa mashuhuri sana na mwanadada ambaye alikuwa anaigiza mle alikuwa anafahamika kwa Hurrem Sultana, moja kati ya watu ambao walijizolea umaarufu mkubwa sana nchini Tanzania wakati sinema hiyo ikionyeshwa. Sasa miaka 21 ya kazi ya Monalisa ama Yvonne Cherrie na uhusiano wake na binti yake ilikuwaje? Anatudokeza kwa dakika chache.
Filamu ya Girlfriend kama nilivyosema, kwanza ni filamu yangu ya kwanza kabisa kwa mimi kufanya kama mwigizaji. Kabla ya hapo nilikuwa tunafanya tamthilia ambazo zilikuwa zinaruka kwenye TV. Lakini filamu kama filamu hiyo ndio filamu yangu ya kwanza kabisa na itabaki kuwa ni filamu yangu bora ya maisha yote kwa wakati wote. Kwa sababu kwanza ni filamu ya kwanza, lakini pia ni filamu ambayo imeleta mabadiliko katika kiwanda cha filamu Tanzania. Ilileta mwamko mpya na filamu za sasa zikazaliwa. Kwa hiyo kwangu mimi kuwa mmoja wa watu ambao walileta mapinduzi kwenye soko la filamu. Lakini kwa wakati huo huo pia nikilinganisha na binti yangu au nini, kama nilivyoandika kwenye posti yangu leo kwamba kipindi ambacho nafanya hiyo filamu, tunatengeneza uchukuaji picha wa filamu hiyo ya Girlfriend, nilikuwa na mtoto mchanga sana. Kwa hiyo hata baadhi ya scenes ambazo tulishoot zile za kwenye club na nini ilikuwa ni usiku sana, alafu kama watu yani hawakushtukia, lakini ukiniangalia unaona kabisa yani maziwa yamejaa, yani ni kipindi ambacho nilikuwa nanyonyesha huyo binti yangu mdogo ambaye leo hii mimi anaposherehekea miaka yangu 40, yeye naye ana miaka 19. Kwa hiyo na yeye tayari ameshaingia kwenye kiwanda cha burudani. Kwa hiyo nimerelate na hiyo filamu ya Girlfriend, lakini all in all ni kwamba ni filamu ambayo itabaki kuwa filamu yangu bora ya wakati wote na filamu ambayo imeleta
Asante, usiache kusubscribe Mzee Wamikito, MZK Info. Ukitumia majina hayo basi unanipata kupitia YouTube, Instagram na Facebook.
Mzee Wamikito nunu.